Sasa wale watoto tunawapa malezi, yale malezi yanatufundisha nini katika lengo mama la kuiendesha dunia, kusimamia watu, uongozi? Tunasoma nini katika kipande cha malezi pale dakika 7-8? Sheikh Yusuf wa Kidago, hebu tusaidie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza natambua uwepo wa Ahlul Baiti Rasulillah ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Qur'ani yenyewe imetueleza kuhusiana na Ahlul Baiti Rasulillah. Lakini pia natambua kuwepo al-ulama ambao ni warathatul anbiya na wote waliohudhuria na tuliokuwepo pamoja katika hadhara hii. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Malezi, ulezi unazaa malezi. Kwa ufupi ni usimamizi. Usimamizi, kusimamiwa mtu ili kuwa katika tabia zilizokuwa njema, ndio maana malezi. Na ukisikia kuna maisha bora, maisha bora ufahamu yanazalikana kutokana na jamii iliyokuwa bora, na jamii bora ni matokeo ya tabia zilizokuwa bora, na tabia bora zalishwa na malezi bora, na malezi bora yanazalishwa malezi bora, na hao walezi bora wanazalishwa na ndoa iliyokuwa bora. Kwa hiyo utaona ni kama an-nidhamu al-bai'i, yafanana fanana na kitu kama hicho, kwamba utaona yote kwa ujumla unaweza ukayakusanya haya tuliyosema kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale Mtume anaposema idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu wa illa takun fitnatun wa fasadun aridh, takunu fitnatun fil ardi wa fasadun, fitnatun fil ardi wa fasadun aridh. Ikiwa kinyume na hivyo kutapatikana fitina kubwa katika ardhi na uharibifu mkubwa. Ukitazama hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama inatueleza asli hasa maisha bora ni nini, na malezi bora ni nini, na walezi bora ni nini. Pale aliposema atakapokujilieni yule ambaye mnayemridhia dini yake na tabia yake. Kuridhia kitu, mtu kuridhika na kitu sio kukikubali kitu. Kukubali ni rahisi, lakini kuridhia lazima ufanye utafiti. Na kuridhia sasa, mtu anayeridhia dini ya mtu lazima huyo naye atakuwa ni mwanadini, atakuwa ni ahluddin. Tabia ya mtu naye ni mwanatabia, sababu huwezi ukaichunguza tabia ya mtu, dini ya mtu ukaijua vizuri kama siwe sio mtu wa dini, kwa sababu ahlul fadli aula li ahli fadli wala ya'lamu fadla ahli lfadli illa ahlul fadli. Watu bora ndio bora kwa watu bora, na wala hajui ubora wa mtu bora ila aliyekuwa mtu bora.
Kwa utaona hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatuma walezi bora na wazazi bora, maana wana dini. Wakichagua watu wa kuoa, wawachague watu ambao ni bora, mtu mwenye dini na tabia. Matokeo yake hawa watazalisha malezi bora. Malezi bora yatazalisha tabia zilizokuwa bora, na tabia bora zitaizalisha jamii bora, na jamii bora itazalisha maisha yaliyokuwa bora. Kwa hiyo malezi na jamii, utaona kwamba pia msingi wake ni mada hii ya ndoa. Na kama msingi wake ni mada ya ndoa, ni kwamba ni kuhakikisha kwamba ili kupatikana wazazi bora wenye kuweza kuchagua watu wenye dini na tabia, lazima hawa wazazi nao walilelewa katika malezi yaliyokuwa bora. Maafa makubwa yanapatikana pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema wa illa, kwa maana ya wa in la, ikiwa ni kinyume na hivyo, hatochaguliwa mwanamume aliyekuwa bora, na kwa maana ubora wa dini na tabia, asema itapatikana fitna kubwa sana katika ardhi na uharibifu mkubwa. Kwa hiyo hapa Mtume anazungumzia jamii itaharibika kama watu watakwenda kinyume na maagizo yangu haya. Na ndio sasa unaona jamii yetu imeharibika sana, kwa sababu vigezo Waislamu wanavyovichukua katika kuozesha watoto wao, vile ambavyo alivyotuagiza Mtume Muhammad vimefanywa ni ziada. Vile ambavyo havijaagizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam vikafanywa ndio wajibu. Mfano, ndoa nyingi sana, ndio maana jamii inaharibika kwa sababu kunakosekana malezi. Ndoa nyingi mzazi anauliza kazi, anafanya kazi gani yule, bila kujali tabia yake ni ipi na dini yake ni kiasi gani. Lakini pia anaulizwa kwamba ana master na PhD, haulizwi dini yake anaijua kiasi gani, ambayo ndo msingi. Haya master na PhD yafuate baadaye na kazi ifuate baada ya kujiridhisha haya mawili. Kujiridhisha tunasema lazima ufanye takhayyur, na takhayyur ni kwamba inafidisha nini? Ni tafaala, inafidisha atadrij, kwenda kidogo kidogo, uchunguze hili na hili na lile na lile mpaka ujiridhishe. Kwa hiyo malezi yanaharibu jamii. Mfano mzuri ni maneno ya Ahmadu Shauki. Tumalizie hapa. Ahmadu Shauki anasema, idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila, pindi itakapopatwa na msiba. Alqaum kwa maana ya jamii, watu wa jamii ndio jamii yenyewe. Lakini watakapopatwa na msiba, msiba wenyewe ni ndani ya tabia zao. Ni kwamba jamii itakapopata msiba wa tabia, kwa maana watu wana tabia zilizokuwa chafu, tabia ambazo sizo, ina maana hizi tabia zilizalishwa na walezi na malezi, ni kulikosekana malezi yaliyokuwa bora, na malezi haya yalizalishwa na walezi, kulikosekana walezi waliokuwa bora, na walezi hawa walizalishwa na uzingatiaji hasa wa maneno ya Mtume Muhammad na Qur'an. Ahmad Shauqi anatoa tahadhari, anasema faaqima alaihim mataman wa awila, kwamba hawa watu waandalie au wathibitishie mataman, mikusanyiko ya vifo, mikusanyiko ya huzuni, matanga, wa awila, lakini na vilio vya kwikwi, na ndio jamii yetu iliyokuwepo sasa hivi. Ile fasad fitnatun fil ardhi wa fasadun aridh hivi sasa iko wazi, lakini kwa sababu kumekosekana malezi. Lakini msingi wake ni hizi darasa, na nadhani ndio sababu kuna uwalii na kuna lazima watu wenye kujua ndio waisimamie ndoa, namna kufungishwa kwake na kadhalika, ili kulinda jamii isiharibike. Lakini pia wanandoa hao ni wanandoa namna gani, ili kulinda jamii isiharibike. Kusema kweli, jamii zote hivi sasa, jamii ya Kiislamu, jamii nzima kwa ujumla ya Watanzania tu kwa ujumla wake, tuko katika maatam na tuko katika awil, tuko kwenye mikusanyiko ya huzuni na tuko kwenye vilio vya kwikwi. Mfano wa hayo tukiongezea ni yule bwana aliyetupa maneno makubwa sana, akasema al-ummu madarasa idha adadtaha adadta sha'ban tayyibal a'raq, kwamba mama ni sawasawa, ni kama shule, ndio shule, mwanamke ndio shule. Ukimwandaa vizuri utakuwa umeandaa jamii ambayo ni tayyibal a'raq, yenye asili zilizokuwa nzuri. Kwa hapo kuonyesha kwamba darasa yetu ni kuoa, ni conclusion sasa, hitimisho. Darasa yetu ni ndoa. Kuwe na uhakika kabisa wa namna gani ya kuchagua mtu wa kuoa, na mawalii nao wawe makini wa kuchagua, wa kuteua ni nani wa kumuoa binti yake. Na hata wanawake nao pia wachukue mazoezi ya kujifunza kumridhia nani wa kumuoa. Na nadhani ndio maana kuna usimamizi, kuna uwalii, ili wanawake nao, si unajua mapenzi yanapotawala unakuwa unakosa maamuzi, sio? Kwa yule mlezi anaweza akawa anasimamia, walii anaweza akamsimamia kwamba huyu lakini mbona tabia yake, dini yake ni mbovu na kadhalika. Kwa hiyo anaweza akasimamia vizuri zaidi, na haswa huyu mama, kwa sababu mama ni madrasa. Mama kuambiwa ni madrasa, maana ndio chuo cha malezi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.